Kama swe, kama swe. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dairis Martin, kama ambavyo nimetambulishwa na MC. Ninafanya kazi Camfed kama Senior Program Officer na nipo hapa kuwakilisha mkurugenzi wa Camfed pamoja na wafanyakazi wenzangu wa Camfed ambao tumeshiriki kwenye maandalizi ya kongamano hili. Kabla sijaenda kuahirisha mkutano wetu, ningependa kwanza kuwapongeza kwa fursa hii ya kushiriki kwenye hii forum ya siku 2 ambapo tumeweza kujadili machache ambayo tunaamini yataenda kuwajenga kwa kipindi ambacho mnaendelea na masomo yenu. Tujipongeze kwa makofi mengi sana kwa kupata shule za form 5. Kusoma kwa bidii ni pale ambapo utajitambua wewe ni nani na una malengo yapi kwenye jamii. Kama unaweza kuandika kwenye notebook, andika au kumbuka kwamba ile siku ya kufunga mafunzo yetu ya forum tulisisitizwa kusoma kwa bidii. Form 5 na 6 ni fupi sana. Sawa eh? Unaweza ukasema ni miaka 2, lakini in reality ni miezi inapungua kama miezi 18, si ndio? Kwa hiyo make sure kwenye hicho kipindi unaenda kupata division 1 yako nzuri, lakini pia unaenda kuseti malengo yako ya baadaye, unaenda kuwa nani. Tunaosoma kombi za arts tunajua tuna plani kuwa kina nani, kina HKL, HGK, H nini, tunajijua tunaenda kuwa kina nani. Kombi za science tunajijua tunaenda kuwa kina nani. Hauwezi kutimiza hayo malengo kama utafeli. Tuko pamoja? Lazima uje na malengo ili uweze kufaulu. Mimi nilipangwa kuja hapa form 5 mwaka 2008, nilikuja hapa na division 3. Nilijua background niliyotoka, mazingira yalikuwa magumu sana, nilikuwa kama nasomea kijiji. Kwa hiyo usiogope ukionekana kama unasomea kijiji, kwa sababu si unajua lengo ni kukomboa familia na jamii, au umesahau our mission na vision? So kama unakumbuka hilo, basi utaenda kusoma kwa bidii ili utimize malengo. Waliotoka St. Mary's na wapi wanakuwa wana tayari washasoma mpaka ma pre-form 5 huko. Kumbuka sisi hata wazazi walikuwa hawana pesa za kutupeleka pre-form, tulikuwa tunategemea Camfed ili tusome. Kwa hiyo unakuta wanajiamini sana, yani wana ile overconfidence. Kule mwingine ambaye hajafika hapa, labda yupo nje ya mkoa kwa ajili labda ya holiday, pia ana nafasi ya kusapotiwa na Camfed. Tuko pili ni masuala mazima ya communication. Tumejifunza kuhusu kama center zetu ni zipi, staff wa Camfed wilaya ni wapi, viongozi ni wakina nani. Kwa hiyo please, unapopata changamoto yoyote shuleni, for instance umehama shule, hauna mtu wa kumpa taarifa, make sure taarifa inafika Camfed. Tuko pamoja? Lengo ni kukusaidia uweze kumaliza shule, lakini kama utadisappear, hatutakujua ulipo, itakuwa ngumu kukusupport. Kwa hiyo tuna mawasiliano na viongozi na wakuu wa shule, lakini pia tunahitaji kupata update kutoka kwako au kwa mzazi pale tu endapo umehama au umepata changamoto yoyote na unahitaji usaidizi.